Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Emily Ngaka, na tumekuja eneo la Mwananyamala A kwa mzee Sultani Shideo, na tuko hapa tutaenda kuzungumza na baba ambaye watoto zake wana changamoto kubwa ya kwamba wote wawili ni walemavu, na mbaya zaidi baba huyo, mama wa watoto wao, amemwachia na ameondoka zake. Sasa tutaweza kwenda kupata habari kamili kwa baba, atatuelezea historia kidogo ya watoto wake, lakini nini kilitokea mpaka mzazi mwenzie akaamua kuachia watoto wao na kuondoka. Kaka, habari?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Sultani.
Nini kwanza shida kabisa kwanza ya watoto hao wawili? Maanake naona watu wawili wana tatizo la ulemavu.
Shida ilikuwa shida kusema kweli hatuwezi kujua nini, lakini ni watoto tu wenyewe tu hawatembei, na tumehangaika, tumeenda CCBRT, tumeenda kwa Macheza Muhimbili, na kote kulikuwa tunashirikiana na mwenzangu. Mwenzangu siku nyingine naenda mimi, siku nyingine naenda yeye. Na hata mwishoni hapa wakati tunaenda tulikuwa tunaenda Kariakoo hapa mwishoni kabla hajaondoka, tulikuwa tunaenda kila siku alfajiri, tunaenda Kariakoo tunarudi. Unaona? Sasa tumejaribu kuangalia mpaka mwisho wa siku tumeamua sasa tutafute misaada, labda watu wengine wenye uwezo zaidi wakatusaidia watoto ili kunyanyuka ili watembee. Lakini sasa mwenzangu kwa bahati mbaya yeye kaondoka, kawaacha watoto hawa. Unaona? Nikampigia simu, imekuwaje mbona umeondoka? Nikamwambia bwana, mimi sielewi, si mambo mengi, ushirikina mwingi au kuna kule, ndio hivyo. Nikamwambia sasa watoto hao ndio Mungu kashatupa, tutafanyeje? Watoto ni wa kwetu, hata ufanyeje hawakimbiliki. Lakini mwenzangu akasema bwana, hao wa kwako au kwa kwangu. Kwa hiyo utajua mwenyewe ufanyeje watoto wako. Nikaona sawa, sababu tumefanikiwa mimi naye kupata watoto wanne, wawili wa kike, wawili wa kiume. Wawili walemavu ndio wa wanaume, wa kiume, wa kike ndio wazima ambao ana yeye. Mimi nikamwambia lakini hawa ndio wanahitaji msaada zaidi kuliko hao ulienda nao, kwa sababu ni wazima hawana shida, lakini hawa ndio wanahitaji msaada. Lakini ndio hivyo tena majibu yake, mtu kashamua lake, ibilisi kashamshika. Sawa, kama haya mama, kwa sababu alikwenda huko, semekana ameolewa, Kimorogoro Kisaki ndio anapoishi. Unaona? Kwa ndio hivyo ilitokea.
Tangu ameondoka ni muda gani na akaacha watoto?
Tangu ameondoka mwezi wa 10 mwishoni. Aliniaga aenda kwenye shughuli.
Na hamkuwa na ugomvi wowote?
Hatujawahi kuwa na ugomvi. Yaani ugomvi kati tulikuwa nao, kuna utofauti kidogo ulitokea tu baina yetu kama vijana, unajua napoishi pamoja tofauti zipo sometimes hapa na pale, lakini za maelewano. Lakini mwenzangu kafika mbali zaidi, unaona? Yeye kampigia simu siku nakuja namuuliza mwanangu yuko wapi mamako, akaenda Morogoro. Nikamuuliza umeenda kufuata nini? Au nimeenda kwenye shughuli. Shughuli ya nani? Ya ndugu yangu. Wapi? Morogoro kubwa. Kwa hiyo kuna mtafaruku fulani. Nikamwambia haya mama, narudi lini? Nikipata nauli nitarudi. Kwa hiyo ikaisha hivyo, hata siku alikuja huko alinipigia simu, bwana mimi nitakuja Dar es Salaam, tutakaa tuzungumze kuhusu watoto. Akamwambia sawa. Alikuja tukakaa chini, bwana vipi kuhusu watoto tunafanyaje? Na wewe ulipoenda umesema umeenda kutafuta, kumbe umeenda kuolewa. Akaambia ndio hivyo, sababu mwenyewe ulikuwa ueleweki, hatukai karibu, unaona bwana. Tunakuwa mtafaruku hapa na pale. Unaona bwana. Lakini watoto wabidi tuishi wote pamoja, tuangalie watoto lakini mwenzangu kini kwamba hivi hutaki kunielewa. Kwa hiyo ndo nikamwambia mama, kwa hiyo umeamua kuchukua maamuzi yako na kuolewa mtu mwingine, watoto hawa changamoto yake ni baba na mama, tutafanyaje hawa ulezi huu? Sababu ulezi huu umeachia wazee, hawa wazee nao washachoka na miaka 70 na hawawezi hata kuwabeba, hawawezi watoto, tutafanyaje? Kwa mwisho wa siku ndio hivyo, mtu binadamu kashaamua la kwake, huwezi kumlazimisha. Unaona?
Kwa hiyo watoto sasa hivi hapa wanalelewa na bibi na babu ambao ni mamako na babako.
Watoto wapo chini ya mama yangu na baba yangu. Kama akitoka bibi mkubwa akaenda kwenye shughuli, basi anabaki na mzee. Kama mzee akitoka anabaki na bibi mkubwa. Yaani wao wazee huwa hawachezi mbali nao, huwa hawatoki wote, sababu hakuna hata mwangalizi zaidi ya wao. Sababu hata kama wao leo hii wakisema wote hawapo, basi ni shida. Sababu hata alipo hawa wote hawa wanajisaidia hapo hapo, haja kubwa haja ndogo. Kama wako njiani kwa mjisaidia mtu baki atabeba huko atawaleta ndani. Bwana watoto wamejisaidia, anaingiza ndani, sasa atakuja atawashika atawasaidia.
Japo umeshajaribu kuzungumza na mkeo namna ya kuweza kurudi na kurejea ili uweze kuendelea kuwasaidia watoto?
Kwa bahati nzuri sijui useme sio mbaya, mimi hatuja kufunga ndoa. Yeye alikuwa dhehebu lake ya Kikristo, mimi dhehebu langu ya Kiislamu. Kwa hiyo kidogo kwa kuna utofauti wa kwenye ndoa, kwa sababu nilimwambia tubadilishane hivi na hivi. Lakini tulienda baadaye alikubali, sawa tubadilishe ndoa. Lakini ilikuwa kumbe mimi nika too late, nishachelewa. Kumbe mwenzangu problem yake ilikuwa tayari kishamaje? Kashatengeneza simu nyingine. Lakini nikisema nimrudishe labda tukae pamoja, mtu kwenye ndoa na mtu mwingine, Hilo jukumu lake mwenyewe atajua mwenyewe afanyeje. Lakini watoto hawa ni wa kwetu, hawakimbiliki. Sasa sijui mwenyewe atatumia njia gani jinsi tutakuwalea watoto.
Ana labda anafanya mawasiliano sasa na mama mkwe wake au ndo bibi wa watoto ambao anaangalia watoto kwa ukaribu, au na baba ambaye ni babu wa watoto.
Mimi na yeye tulikuwa tuna mawasiliano, hata alikuwa kule tunawasiliana, vipi watoto waendeleaje hivi na vile. Lakini sasa nikaona kama vile ananisanifu, unaona, sababu tulikuwa wote, akaondoka, akawaacha watoto. Umeona? Kwa hiyo tumeweka utofauti wa maneno mimi na yeye. Kwa hiyo sasa hivi mimi na yeye hatuna mawasiliano karibu. Yeye akataka mawasiliano ampigia simu bibi mkubwa, anakaa na watoto, bwana watoto waendeleaje vizuri, basi anaisha hapo.
Na sasa kwa watoto wa changamoto yao kubwa ni nini?
Hata changamoto kubwa, huyu mdogo ambaye Tanasi alikuwa anatembea kabisa. Yaani alikuwa anatembea kabisa. Lakini tulipokuja Dar es Salaam huku, baada kutoka mikoani kule tukaja Dar es Salaam huku. Yaani tunashangaa sasa amerudi nyuma. Sasa sijui kwa sababu yupo karibu na kakake muda mrefu amefia nyuma. Lakini kama anapatikana mtu ambaye anaweza kutusaidia kuwadhamini watoto labda kuwatafutia shule au kupeleka kwenye tiba za kisasa hizi, wanatembea. Yaani na imani kwa sababu hata miguu yao iko vizuri, atakaa vizuri. Sababu shida hapa inahitaji shida kubwa watoto hao wapate msaada wa shule na kutembea. Sababu unaona wanazidi kuwa mkubwa, yule ana miaka 11, mwingine miaka 8 aenda 9. Unaona? Kwa msaada unahitaji mtu anaweza kujitokeza kutusaidia wapate shule, kama ya kukaa huko huko wakae, tunaenda kuwacheki. Unaona? Kama atapatikana sehemu nyingine kuwapeleka sehemu kupata tiba kutembea, sawa, yote heri. Tumadi wapate uzima. Leo si mimi nipo hai, watoto nipo nao. Kesho mimi sipo, bibi yao yupo, shida. Sababu kama mama yao mwenyewe mwenye watoto wake wakimbia, mtu baki hawezi. Yaani hakuna mtu baki yote atakayeweza tu kuishi nao zaidi ya sisi wenyewe wahusika. Hakuna, sababu wao wanajisaidia hapo hapo, haja kubwa, haja ndogo hapo hapo. Na ndio kitu ambacho namwambia mwenzangu, watoto wao hata ufanyeje hakuna mtu anaweza kuishi nao zaidi ya sisi wenyewe. Hata kama tuna tofauti baina yetu mimi na wewe, sio tatizo, lakini watoto wetu ndio tatizo. Binadamu kukosea ni kawaida. Ndio binadamu Mungu alivyomuumba kukosea. Hata ile ulichofanya ikakosea, lakini naona iko sahihi. Lakini kama iko sahihi ni sawa. Kama naona upande wake ikafanya sahihi, it's okay, mwache watu muone afanye iko sahihi.
Na unasema mlikuwa mko mkoani, mlikuwa mnakaa wapi?
Mkoa kuna kama Morogoro leo. Kwa upande wa mama yake mwanamke. Tulienda kule, naona tukawa tunaenda kutafuta dawa tiba za Kiswahili. Labda tulienda upande wa pili. Na tushai kwenda mpaka Kisaki ambayo kwa Magunda Boali kwake tulifikia. Na kule Kisaki kule tukakaa kule kama muda wiki mbili kule, tukaangaa mpaka Kiswahili tukarudi. Nikawa namwacha mwenzangu kule, mimi narudi huku. Huwa na trip za mara kwa mara zifanya kwenda kuona watoto kule.
Kwa mlikuwa kule kwa muda gani?
Kule nilikaa miezi, nilikuwa nikienda nakaa miezi 6, nilikuwa nikienda nakaa miezi 4, nakaa na miezi 3.
Yeye mke yuko kule kule, anabaki kule kule
Anabaki kule kwa ajili ya kuangalia tiba za Kiswahili.
ya watoto. Sasa na umesema kwamba anahitaji watoto wanahitajika shule, wanahitajika na nini vifaa, umesema baskeli za kutembelea.
Kama tutokea mdhamini ambaye anaweza kusaidia vifaa vya kutembelea, unaona, kwa sababu hao wanajisaidia hapo hapo, haja kubwa, haja ndogo, umeona. Bibi kubwa naye anakuwa anachoka kwa beba yenyewe hawezi. Unaona. Kwa atapatikana mtu kama atapatia hata pempasi labda, unaona, hata kama mtu bwana kuna gari hapa, kwa sababu hao ni mji wao ni huu tu. Kabla siku atakatokea mtu atakatembee nao waone hata mji mjini, labda barabarani kwa tembee, naona kwenye gari mtu anapakia atembee nao. Sawa, kama shule itapatikana vizuri zaidi, ikipatikana shule na kutembea, kwa sababu kama mdogo ananyanyukia juu, kunyanyuka ananyanyuka, lakini kutembea ndio shida kwako. Kunyanyuka ananyanyuka nini, lakini kutembea ndio kwa shida.
Sasa kwa ukimwangalia hapa bibi na babu ni watu wazima, ni wazee kabisa, na watoto mara nyingi tangu nafika wanatembea. Hii kwa bibi inakuwaje? Yaani kwa mama yako na babu shida yao, kwa sababu naona mara nyingi watoto wanaenda huku na wao ni watu wazima kabisa. Haujafikiria labda kumuita mtu ambaye angewasaidia wazazi?
Mtu wa kuwasaidia wazazi, changamoto, sababu hawa kama nilikwambia, baina sisi wenyewe wahusika hakuna, sababu hapa nguo za kufua nitafua mimi, atafua bi mkubwa, atafua na kakangu mkubwa, basi bila sisi tena hapo kitu cha hakuna. Utazita zimekaa hapo zinguo basi, na hata kuogesha ni sisi wenyewe, hakuna mwingine zaidi hapo. Ndio maana nikwambia changamoto watoto ni wa baba na mama, ila sababu yeye mwenyewe kachukua maamuzi ambayo naona iko sahihi, sawa.
Na wewe unafanya kazi wapi?
Mimi shughuli zangu mtu wa magari. Waga ni driver, kibahati mbaya gari yangu imeharibika sasa hivi, hata changamoto ya riziki kidogo imekuwa ngumu. Upande wa pili.
Sasa unamwambiaje mkeo kutokana na hii hali ya watoto, kwa sababu bibi ndo kama unavyoona ni mtu mzima, watoto ndo kama hao. Unamwambiaje kwanza kuhusiana na hili la watoto? Maana yamechukua watoto ambao hawana changamoto kabisa, kaacha watoto ambao wana changamoto, ambao wanahitaji uangalizi wa hali ya juu.
Yeye Unajua binadamu sijajua tunakuwa tupo vipi. Yaani hata mimi alipobadilika sijaelewa imekuwaje. Unaona eh? Ye mimi ninachomshauri kwamba hawa watoto ni wa kwetu. Hawakimbiliki. Majukumu ni ya kwetu. Mungu ndo kashatupa. Mungu akishakupa kashakupa. Sasa leo hii kama yeye mwenyewe mzazi amewashindwa, mtu baki never, hakiwezekani. Na mambo ni mengi. Unajua mtu wa kike mtu akishawishika, unajua eh? Kashawishika na watu wengi sana, huyu na vile hivi na vile. Yakatokea utofauti mimi na yeye akaamua kuondoka. Unaona? Lakini ninachomshauri kwamba mimi kwanza sio mke wangu, kwa sababu tulikuwa tunaishi, yeye alikuwa sehemu nyingine, mimi sehemu nyingine. Unaona? Ila tulibahatika kupata watoto wanne, tuliishi miaka 13, lakini tulikuwa tumepost.
Nani hapo miaka 13 tayari ni mkeo, watoto wanne bado na sasa akuwa mkeo.
Yeye anasema mimi sio mume wake. Yeye anasema kwa mimi sio mke, sio mume wake, na hasa huwezi kumkatalia mali kwa sababu unajua ibilisi akishakushika huwezi kumrudisha. Ibilisi akishakushika ni ngumu. Ibilisi akishakushika ni ngumu, kwa hiyo yani mwisho wa siku inabidi umwache na ibilisi yake alikuwa nayo, unaona. Ila mimi nikawa na kwa sababu kama kuna siku moja alikuwa anatoka Kisaki, alinipigia simu nikamfuate saa 10 ya alfajiri. Mimi kwa bahati mbaya nikachelewa kuamka. Nikaamka saa 10 na nusu. Nilipita nakimbia njia nzima, watu wanishangaa. Bwana vipi? Bwana anawahi bwana, kuna mtu amwahi. Hakuna tatizo bwana kwa mgonjwa, ambaye hamna. Mpaka Tazara pale. Nimekaa pale mimi na baridi pale, nimepigwa pale, nimekaa. Mwisho wa siku treni imefika pale saa 3 ya asubuhi. Mtu anashuka na watoto. Sasa anakuja anashuka na mtoto huyu mmoja. Mtoto alikuwa wawili, akashuka na mmoja. Kama mwingine mdogo wake kwa wapi huyu? Mdogo wake mwacha bibi yao, akamlilia bibi yake. Nikaona sawa sababu kule hapa ni kwao. Bibi yake naye upande mama yake ni kwao. Nikaona sawa. Unaona? Tukawa tunafanya mazungumzo sigana kwa kumsomesha shule, lakini kumbe mwenzangu ametoka kwenye process za kufunga ndoa. Kumbe alishafunga ndoa muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi kama alikuwa anatengeneza kama mitala fulani, kule na yule, huko na mimi. Unaona? Kwa msingi nikaona jambo kama hili sio zuri. Mtoto wa kike hagombaniwi. Unaona? Mapenzi hagombaniwi. Cha muhimu na watoto wetu, sisi tuwalee basi. Kwa ni madi ipo kule, lakini ajue kuna changamoto ya watoto.
Na sasa mtu akitaka kuwasiliana na wewe kwa tiba, kwa ushauri, kwa vitu mbalimbali, anakupata kwa namba gani?
Mimi namba yangu 0789 18 53 77.
Rudia.
0789 18 53 77.
Na jina itakuwa nani kama mtu anaweza kutuma chochote kwa ajili ya watoto, Pampers au nini?
Jina bahati nzuri jina ile ni mama yao na watoto. Kwa hata jina libaki na mama yake na watoto.
Ndio naitwa
Anaitwa Kathleen Kibaya Klaus.
Iba.
Kathleen Klaus Kibaya.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, baada ya kuzungumza na baba, tutaenda kuzungumza na bibi ambaye ndio walezi wa hawa watoto, na kama unavyoona umri wake umesogea, lakini yeye bibi ndo anahangaika na hawa watoto wawili kuanzia asubuhi mpaka jioni. Bibi, habari? Heshima yako bibi.
Marahaba.
Pole kwanza na changamoto hii, lakini pia hongera kwa kuweza kuwalea wajukuu wako ipasavyo.
Mimi nalea wajukuu zangu, hawa ni wawili walemavu, yaani hawajimudu chochote, cho kikubwa hapo hapo, kidogo hapo hapo. Pata mahoma, nahangaika, nabeba, napeleka hospitali, natibia, wakirudi nao. Naomba huduma tu wajukuu zangu wapate kama shule wasomeshwe. Mimi mwenyewe nishakuwa mtu mzima sijiwezi. Basi zaidi ya hapo.
Na labda unaongeaje, unamwambiaje mkweo huko alipo, kwa sababu watoto ni damu yake na ni watoto wake.
Mimi sina la kumwambia. Yaani nikimwambia ataniona mimi mbaya, nikimwambia ataniona mimi nina makosa. Ananipigia simu naongea naye tu.
Na labda kumkumbusha tu kwamba aje nyumbani aone pia, ni kwa sababu pia nao ni watoto wake.
Yes, kawaacha hivyo hivyo. Ashangae kwa matatizo ya wanawe. Kawaacha ni wabovu. Kafunga safari kaondoka, basi sina zaidi ya hapo.
Pole sana bibi.
Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kusikia simulizi ya watoto hawa wawili, baba yao pamoja na bibi ambaye anawalea watoto hawa. Watoto hao ni walemavu wote wawili, na toka wazaliwa wana tatizo hilo la ulemavu, lakini Mbaya zaidi, mama ambaye amewazaa basi naye amewaacha watoto wao wawili, akaondoka na watoto wawili wengine ambao hawana matatizo. Ni kama tu ugomvi wa baba na mama, lakini ikatokea sasa kama tena adhabu kwa watoto na kuwaacha hivi bibi mtu mzima kama huyu, lakini anabidi ahangaike na watoto wawili, awaogeshe, awabebe, manake watoto ambao hawajiwezi kwa kila kitu. Nakuomba sana mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyosikia hapo, na namba za simu zimetolewa na zitapita hapo chini. Watoto pia wanahitaji Pampers kwa sababu hawawezi kufanya chochote, kila kitu wanafanya hapo hapo. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji Pampers, mwenye Pampers, mwenye chochote kizuri cha kuweza kuwasaidia, mwenye mawazo, mwenye shule, hawa watu wanahitaji msaada kwa sababu pia baba yake naye kwa sasa hivi anapita kwenye kipindi kigumu, hafanyi kazi kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Kwa hiyo hivyo wako kwenye wakati mgumu sana. Kwa hiyo namba zinapita hapo chini, basi mwenye chochote, mwenye 100, mwenye 200, mwenye 300, ukijumlisha basi unaweza ukapata kitu kikubwa na watoto wakapata msaada na wakaendelea kuwa na afya njema. Mimi naomba nikushukuru, ulikuwa na mimi Melda Mtema nyuma ya kamera, nilikuwa naye Emily Ngaka. Naomba uendelee kutizama Global TV Online. Asante.
Bila shaka wafahamu kwamba tarehe 14 Februari ya kila mwaka ni siku ya wapendanao, yani Valentine's Day. Naam, zawadi, outings, dinner dates na mengine mengi hufanyika. Chapride Tanzania tunakuongezea na jambo hili muhimu sana. Neemesha huba lako kwa usafiri free of charge siku ya wapendanao kupitia huduma ya taksi mtandao inayotolewa na Chapride Tanzania. Kwa kuwa tumekulipia. Zunguka na umpendaye sehemu yoyote ile bure kwa kutumia Chapride app siku ya Valentine. Ni rahisi sana. Ingia Google Play Store kwa watumiaji wa simu za Android na App Store kwa watumiaji wa simu za iOS. Pakua Chapride, kamilisha usajili na uenjoy free rides on Valentine. Chaprides on Valentines. Tumekulipia.